Habari, karibu katika chaneli yetu ya Mashiko Online TV. Leo tutazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa bawasiri, sababu ambazo zinazopelekea mtu kupata ugonjwa wa bawasiri. Lakini kabla ugonjwa wa bawasiri au unaitwa hemorrhoids kitaalamu au pia wengine wanaoita mgoro. Kabla ya kwenda kuangalia sababu ambazo zinapelekea ugonjwa wa bawasiri, lakini tunataka tuangalie kwanza ugonjwa wa bawasiri ni nini au hemorrhoids ni nini. Ugonjwa huu wa bawasiri unasababishwa na kuvimba kwa mishipa ya damu ya vein katika eneo la mfereji wa sehemu ya haja kubwa, na ugonjwa huu unatokeaga pale mishipa inapokuwa imeweza kuvimba na pressure inapokuwa kubwa katika sehemu ya haja kubwa, mtu anapoenda kujisaidia, kwa hiyo inapelekea ile mishipa inavimba na kupelekea mishipa ile inakuwa inaathirika kwa namna moja au nyingine, na kuweza kumpelekea mtu kupata maumivu, mwishowe kuanza kutoa damu na kupata uvimbe katika sehemu ya haja kubwa. Na ugonjwa huu unapompata mtu, basi mara nyingi anakuwa anaona aibu, anaona na haya kuweza kusita kutafuta matibabu. Lakini matibabu ya ugonjwa huu yapo na yanapatikana, matibabu ya hemorrhage au bawasiri. Sasa hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na maelezo ya maana ya bawasiri au hemorrhage au mgoro. Sasa bawasiri zimegawanyika, kuna bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Bawasiri ya nje inaitwa external hemorrhoids na bawasiri ya ndani inaitwa internal hemorrhoids. Bawasiri ya nje hii huwa inampata mtu katika ile mshipa wa mfereji kwa nje. Kwa hiyo zile mishipa ile inakuwa eneo la nje la mishipa ya sehemu ya haja kubwa inakuwa imeathirika kwa namna moja au nyingine. Na hii mara nyingi bawasiri ya nje inaambatana na maumivu makali, lakini pia ya kupata miwasho katika ile sehemu ya haja kubwa na mishipa muda mwingine inapasuka na kutoa damu. Hii ni bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani yenyewe inatokea katika mshipa wa mfereji wa ndani wa sehemu ya haja kubwa, na hii mara nyingi mtu hapati maumivu, na mara nyingi mtu anaweza asijue kama ameupata ugonjwa huu wa bawasiri. Kwa mpaka anakuja kushtuka anakuwa imeshaathirika na imesha develop kwa sehemu kubwa sana hii internal bawasiri, yani bawasiri ya ndani. Na hii bawasiri ya ndani imegawanyika, kuna daraja la kwanza mpaka daraja la nne. Imegawanyika, kuna daraja la kwanza mpaka daraja la nne. Daraja la kwanza hii inakuwa mtu pale anapojisaidia inakuwa haitoki ile sehemu ya haja kubwa, inakuwa haitoki nje. Kwa ile sehemu ya bawasiri inakuwa haitoki mahali pake pale pa kawaida. Kwa hiyo hii inakuwa ni daraja la kwanza au tunasema stage 1. Stage 2 ambayo ni daraja la pili, bawasiri inakuwa inatoka katika sehemu yake ile ya sehemu ya haja kubwa na kurudi yenyewe ndani. Kwa hiyo ile stage ya pili inatoka na inarudi yenyewe ndani. Kwa kipindi kile mtu ambapo anapojisaidia zile bawasiri zinatoka katika eneo lake na kurudi ndani, yani sehemu ya haja kubwa. Na bawasiri ya daraja la tatu, yani stage 3, ni pale ambapo zile hemorrhoids zinatoka nje na mtu anazirudisha kwa mkono. Hiyo ni stage ya tatu. Zinatoka zenyewe na mtu anazirudisha kwa mkono. Na ikifika stage namba 4, bawasiri zile zinatoka zenyewe mtu anapojisaidia na hawezi kuzirudisha kwa mkono. Kwa hiyo zinakuwa zinashindwa kurudishika kwa mkono. Na ikifika stage namba 4, mara nyingi wanashauri kitaalamu uweze kwenda kufanyiwa operation. Uweze kwenda kufanyiwa operation. Lakini pia unaweza ziko tiba za asili ambazo unaweza kutumia na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zikakusaidia kurecover tatizo hili na ukaweza kupona kabisa na ukarecover.
Tuone moja kwa moja katika sababu ambazo zinazosababisha mtu kuweza kupata ugonjwa wa bawasiri. Ziko sababu takriban 8 ambazo zinazopelekea mtu kupata ugonjwa wa bawasiri, lakini ziko sababu ambazo ni kubwa ambazo pia zinazopelekea mtu kupata ugonjwa wa bawasiri, na wengi ndo inawapelekea huko kuweza kupata ugonjwa wa bawasiri. Sababu ya kwanza ni tatizo sugu la kuharisha, tatizo sugu la kuendesha. Kwa mtu akiwa na tatizo sugu la kuendesha mara kwa mara, ategemee kabisa anaweza kupata tatizo la bawasiri au mgoro. Kwa hiyo mtu akiwa anaendesha, mtu akiwa na tatizo la bawasiri hatakiwi kutumia dawa za kuendesha, yani za kuflush, kuna zinaweza pia zikamuongezea tatizo. Kwa sababu ya kwanza ambayo inapelekea mtu kupata ugonjwa wa bawasiri ni tatizo sugu la kuharisha muda mrefu. Sababu ya pili ni kupata choo kigumu. Hii pia ni sababu kubwa sana ambayo inapelekea watu wengi kupata ugonjwa wa bawasiri, kupata choo kigumu. Na mara nyingi hii inapelekewa na kupata chango la uzazi au mfumo wa chakula ukiwa umekufa au mtu akiwa na ngiri upande wa wanaume. Sababu nyingine ya tatu ni ujauzito. Wakina mama wakati wa kujifungua wakiwa na ujauzito pia inaweza kupelekea kupata ugonjwa wa bawasiri. Sababu ya nne ni uzito kupita kiasi, yani obesity. Tunasema obesity kitaalamu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mwenye uzito mkubwa kupita kiasi ana uwezo akapata ugonjwa wa bawasiri. Sababu ya tano ni kupenda kushiriki mapenzi ya kinyume na maumbile, yani anal sex. Yani mtu anakuwa anashiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile, yani mtu anashiriki tendo la ndoa sehemu ya haja kubwa, kwa huyu anategemewa kupata ugonjwa wa bawasiri. Sababu ya sita ni mambo ambayo yanaongeza shinikizo katika maeneo ya tumbo. Kwa katika mambo ambayo yanaongeza shinikizo katika maeneo ya tumbo, basi mtu anaweza kusababisha kupata ugonjwa wa bawasiri au mgoro. Sababu ya saba ni umri mkubwa, bi maana uzee. Lakini sababu ya nane inayotajwa pia ni kunyanyua vyuma. Wanyanyua vyuma pia wanategemewa wanaweza kupata ugonjwa wa bawasiri. Unajua wanaponyanyua vyuma wanatumia pressure kubwa sana, kwa hiyo inaweza kapelekea mtu akapata ugonjwa wa bawasiri. Lakini sababu ya tisa ni kutumia vyoo vya kukaa mara kwa mara. Hii inaweza kapelekea mtu kupata ugonjwa wa bawasiri. Lakini sababu moja ambayo ni kubwa sana ambayo inapelekea hivyo ni kupata choo kigumu, na pili ni kuendesha. Hizi ni sababu ambazo, na tatu ni obesity, uzito mkubwa, na ya nne ni kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Hizi ni sababu kubwa sana ambazo zinaweza kupelekea mtu kupata ugonjwa wa bawasiri. Kwa hiyo ikiwa mtu hujui ugonjwa wa bawasiri au una hemorrhoids kama hujui, basi haya ndio maelezo ambayo tumetoa kuhusiana na hemorrhoids kitaalamu. Sehemu ya pili tutakuja kuelezea dalili ya matatizo yanayosababishwa na bawasiri, lakini pia matibabu. Lakini ikiwa unapitia changamoto hizi, usisahau kuwasiliana na mimi Dr. Mashiko. Tunazo dawa za asili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini zinaweza kukusaidia kuondokana na tatizo hili la bawasiri, na unatakiwa uwahi kuitibia mapema kabla haijafikia stage ya tatu na ya nne, ambayo ni stage ngumu sana, inaweza kutumia muda mrefu kuweza kupona na kurecover. Shukrani sana. Utanipata kupitia namba 0620600146. Kwa unaanza kodi ya Tanzania nyota 255 620 600 146. Utanipata kupitia Telegram, WhatsApp, Instagram, Imo na mitandao yote kupitia namba hiyo hiyo, na kupitia Facebook utanipata kama Profesa Mashiko, kupitia Instagram Profesa Mashiko, Profesa Mashiko underscore, Profesa underscore Mashiko, na kupitia Telegram Profesa Mashiko, WhatsApp utanipata kupitia hiyo hiyo, na hapa YouTube utanipata kupitia Mashiko Online TV. Usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali hapa. Shukrani sana.